One, two, three. Eh baba, eh baba. Watu fini the dry, fini, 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 fini. Eh baba. Si, ha. Ligi sio vizuri hivyo. Kwa sababu vesi nacheza. Hata kiu ya pesa naweza kudekeza wai. Ilifika kipindi umeheshimiwa serikalini, katibu wizara ya fedha, miguu toki mezani ofisini, ufanye kazi ya simu, unafanya biashara kwa ujumla. Wakiwa msema kodi, shika moja Urusi unachuna. Squad stendi, mtoto jirani kukomaa sura, wengine wamekonda mfano hasa kafira. Ningekuwa vipi sugu nunda na sikuzifahamu tabu, na hivi kufikiria mke wa pili na kumfukuza babu. Na nilivyokueleza ukatujia moto juu. Watoto mkome, subiri wakati sikamtaidanda, si rahisi kuvuta baraza. Hebu kutufahamisha mpaka habari ilivyo. Sasa tulistushwa kidogo, mazafa kwa pressure haitakuwa pewa, kitakachofuata ukata. Unajua sio kwa kuificha, uliandamwa na vikwazo, ukawa mtu wa kilabu kilevi kupotezea pombe inasahaulisha. Kumtuka wakasema ukosani kinachotoka kile fahamu mdomo jana kama kipindi tumkoni na senti mfukoni, kila dukani baba jarudi unajificha chooni, kaja kwa makuzi siku sipingi ni kejeli, kaja kuteni ukawafukuzia baba. Wewe ukimrudi wanafanya kirahisi na kutimiza yote aliyokutuma wako Ibilisi. Kama sio tabu tulipofahamu hayo unatenda. Hata mtu mzima kukomoa naye ukamtia mimba kwa chungu mzima, ndugu kujadili vikali, tukumalizia msasa sufuria unasingizia msumari. Sasa uongo tumbo joto homa kali, baada ya dakika ngazi hodi hodi za wanaomdai. Na imani naye namchukulia tufadha mkatili. Sasa akatoa kudoza na kutazama sehemu za siri. Sasa kama una machini majini yake anapomtuma. Ni mzee asiyeshiba yeye anachoma tu. Akijaribiwa kila kemaza huyu kalosti, yeye semenda taulo tayari hata. Sema kuvumilia tu si ndo lake kabwaga. Kama alivyozaliwa wageni libili. Ingawa kama alipigwa kama akafanya mkono baridi, kama ukakacha mkono tatizo. Uso unatandika pumzi zako zite. Ikiwa mkiingilia kijana mdogo si mtu. Mama kaanza kazi, familia ingeendeshwa vipi? Mpaka nipoza kama walevi kono. Katoa choza sana, sehemu maza mzazi, kumfikisha hospitalini usiku alipougua. Mama alikuwa kichizi sikio kabla ya kunyesha mvua. Watu waliposikia mwanao anachuka. Leo cheza gitaa na chakini kama kiufasaha pataonekana. Tunakumbuka imani hamna tabia haibadiliki. Ingawa ukosefu litakufanya kuwa kwanza mapenzi ya ukakupenda siri kiasi fulani, kwa kesi kesho narudi mahakamani, kesi juu ya kesi kanipa jina mtaani, au kunishauri masela wangu maskani, kipaji ndio chanzo cha kuniandikisha mpaka naingia studio baada ya sijapotea shida kujimudu. Nikastare wapi na shule school fees kwanza ni muziki nitapata kazi nadhani ndio nakulilia tafadhali baba sasa pesa kidogo kutokana na fani kwani kwa mimi na DJ hii track kwani kwa mpenzi wako analetea habari. Kuna wakati nilikumisi na sitini katujulishe kama yu hai huyo au nimetoka Mungu Baba Bwana. Thank you. Hey, Baba. Baba Bwana. Wote. Twende. Twende. Baba Bwana ukanikimbia.
Watu fini the try, fini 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 fini. Yeah, baba. Si, ha. Likizo vizuri hivyo. Tazama vesi nacheza. Leta kiu ya fedha naweza kudekeza mai. Ilifika kipindi umeheshimiwa serikalini, katibu wizara ya fedha, miguu toki mezani ofisini, ufanye kazi ya simu, unafanya biashara kwa ujumla. Wakiwa msema kodi, shika moja Urusi unachuna. Squad stendi, mtoto jirani kukomaa sura, wengine wamekonda mfano hasa kafira. Ningekuwa vipi sugu nunda na sikuzifahamu tabu, na hivi kufikiria mke wa pili na kumfukuza babu. Na tulipokueleza ukatujia moto juu. Watoto mkome, subiri wakati sikamjaidanda, si rahisi kuvuta baraza. Hebu kutufahamisha mpaka habari ilivyo. Sasa tulistushwa kidogo, mazafa kwa pressure haitakuwa pewa, kitakachofuata ukata. Ukujua sura pa kuificha, uliendamwa na vikwazo, ukawa mtu wa kilabu kilevi kukuongezea pombe.